Yes, Bwana Yesu asifiwe. Habari gani? Habari za wakati huu, mtazamaji mpendwa wa Promover TV. Tunao taarifa nzuri kabisa katika siku ya leo. Siku chache zimepita tangu mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya aondoke arejee nchini Kongo. Alikuwa hapa Tanzania kwa ajili ya semina na mkutano wa Injili, maswali na majibu pia kwa ajili ya Promover TV, na hakika tulikuwa naye na watu wengi tumebarikiwa sana sana. Nimeweza kufika eneo fulani hivi, maeneo fulani utakuja kufahamu ni wapi, na kile ambacho kimenileta hapa ni kwa sababu nimepata taarifa kwamba huyu ambaye unamuona hapa mbele yangu, yeye ndiye mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye anamwakilisha Aston Adam Mbaya kwa hapa Tanzania. Huyu ni mchungaji wa kwanza kabisa ambaye amepata baraka hii ya kumwakilisha ama kuwa tawi la kanisa la mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya kutoka kule Kongo kwa Tanzania. Sasa ni yeye, na kanisa hili utakuja kulifahamu liko wapi, na machache hapa niko na mtumishi wa Mungu atajitambulisha na tutazungumzia kuhusiana na hii habari, lakini ni habari ambayo ni habari nzuri kweli kweli. Jina langu ni Jacktan Msafiri, karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari za uzima?
Nzuri sana, tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na ni mwaminifu.
Tukutambue kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Obedi Joseph Katunzi. Ndo majina yangu hayo.
Nimemwambia mtazamaji kwamba unawakilisha ama wewe ni tawi la mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya ambaye tulikuwa naye hapa. Hili lina ukweli?
Ni kweli kabisa, hujakosea. Tuko na mtumishi wa Mungu kwa hapa Tanzania, lakini makao makuu yetu yako Kongo, ambayo mtumishi wa Mungu anasimama kule Aston Bishop. Kwa hiyo ni sisi tumepata neema kwa Tanzania kupata tawi la kutoka Kongo la mtumishi wa Mungu Aston, kwa sababu ni jambo la baraka sana, kwa sababu yule mtu kwa kweli nimekaa naye, nimeona namna ambavyo Mungu anamtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo niseme tu wa Tanzania tumepata neema ya kuja kumjua Kristo wa kweli kupitia hema hili la Mungu la mtumishi wa Mungu Aston Adam ambayo ninalisimamia hapa Tanzania.
Sawa, hiyo ni taarifa nzuri na ikufikie hivyo sasa kwamba rasmi kabisa kuna tawi nchini Tanzania, ni tawi la kwanza na mengine yatakuja, lakini huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye amepata hiyo nafasi ya kuwa tawi la kwanza kuwakilisha. Kwa wale ambao walikuwa wanaulizia habari za kanisa, kanisa vipi, mtumishi wa Mungu je, amefungua kanisa, ameacha kanisa? Taarifa ikufikie kwamba ni kweli hili ndio kanisa ambalo ameliacha, lakini kama unavyoona ni kanisa ambalo ndio kwanza linaanza. Pengine mlitegemea litakuwa ni kanisa kubwa sana hivi waumini wengi, lakini kanisa ndio hili ndio linaanza, na nimefika hapa nimekuta ndio kwanza wapo kwenye masuala ya ujenzi, ndio wanaanza kusimika hema, wapo kwenye hatua za kwanza kwanza kabisa kwa ajili ya kuweza kuanzisha kanisa maeneo haya. Mtumishi wa Mungu, hebu tupatie historia kidogo kuhusiana na kanisa hili hapa. Naona mnaendelea na ujenzi, hebu tueleze kidogo kanisa linaitwaje na linapatikana wapi na mmefikia wapi katika masuala ya ujenzi?
Amina. Kwanza nimshukuru Mungu kwa neema yake ya ajabu, kwa sababu kanisa hili kama unavyoliona ulivyosema ni kanisa jipya kabisa, na unaona kabisa fundi anaendelea kufanya yake, na mimi nikiwa msaidizi kibarua. Nikisema hivyo sio wa kulipwa, lakini wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia tunaanza hapa na tunatamani liweze kuisha kwa uharaka kabisa, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani kuja katika huduma hii, kwa sababu watu wamedanganywa sana, wamekutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yao. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba kanisa hili linatengenezwa mahali hapa na linawekwa sawa, na baada hapo sasa tutaanza ibada, na baada ya kukamilika tutaanza ibada. Kwa hiyo wewe ambaye utakuwa unahitaji kufika kanisani, basi tutawasiliana na tukupe ratiba nzuri kabisa.
Kwa maana nyingine ni kwamba hata ibada rasmi maalum kwa ajili ya kwanza hamjaanza hata ibada, ndio mpo kwenye ujenzi.
Tuko kwenye ujenzi kwa sasa, ndo tunaanza hapa, na baada ya Nabii mtumishi wa Mungu Bishop Adam alipoondoka tu ndipo sisi tulibaki na upako wa kuanza kujenga kanisa. Kwa hiyo ni muda mfupi sana, na ndo kama unavyoona tunamalizia, na kwa msaada wa Mungu, Mungu mwema na ni mwaminifu sana. Amina.
Amina. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, masuala haya ya injili kwa ujumla, vipi wewe maeneo haya umekuwa ukiendelea na masuala ama ndio unaanzia hapa? Hili ndio kanisa la kwanza kulifungua ama una uzoefu na masuala haya na injili hii?
Kwanza mimi niseme nina uzoefu. Nimekuwa mchungaji kabla sijakutana na mtumishi wa Mungu Bishop Adam. Nimekuwa mchungaji na nimekuwa nikitumika kwenye madhehebu sitayataja. Na baba yangu alikuwa ni mchungaji, tumetumika naye, na baada ya kutoka hapo sasa nikawa kwenye dhehebu jingine nikawa natumika pia. Kwa hiyo nimetumika, ninaelewa. Lakini baada ya kujua ukweli na baada ya kukaa na mtumishi wa Mungu Adam na kujua ukweli wa undani kabisa vitu gani Yesu Kristo anahitaji ili sisi tuvifate. Unaweza ukawa tumepita sehemu mbalimbali, lakini kumbe tulikuwa tunajiona tunafanya vizuri, tunamtumikia Mungu wa kweli, lakini kumbe tulikuwa tunakosea. Kwa hiyo baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu nikaja nikajikuta kwamba kumbe tulikuwa tunacheza. Lakini niseme ni hatua tu ambayo tulikuwa tunaiendea, na Mungu alikuwa anataka kutupeleka katika utimilifu huu wa kulijua neno sawa sawa na kutembea vile ambavyo yeye anataka. Kwa hiyo niseme tu Mungu ni mwema. Lakini vile vile baada ya kujua injili hii, kwa sababu Adam nimeanza kumfahamu kabla hata hajaja Tanzania, nikawa ninahubiri sana, nina watu ambao nimewahubiri sana kwenye masoko na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nina watu wengi ambao wanatamani kufika hapa kanisani. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kupitia huduma hii na tukishaanza ibada mahali hapa, kwa sababu tumefunika ili tusisali kwenye jua, na kipindi hiki kama unavyojua ni kipindi ambacho mvua nyingi zinataka kuanza. Kwa nikaona Mungu atusaidie, na kweli tukamuomba na ametubariki na tunaanza kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Kwa nikuombe tu kwamba wewe ambao unatamani kufika kwa mtumishi wa Mungu karibu sana, karibu sana.
Swali ambalo ni kubwa, pengine mtazamaji anaweza akawa anajiuliza, ile injili ambayo mtumishi wa Mungu anaenda nayo, injili ya utakatifu na masuala mengine mbalimbali ambayo tumesikia kwenye ushuhuda wake, ndiyo ambayo itakuwa inahubiriwa hapa.
Kwanza niseme kwa sababu hata jina la kanisa ni jina la kule kule Kongo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila kitu ambacho Adam Yesu Bwana wetu Yesu Kristo alichomwagiza kukifanya na kupitia neno tunakifanya hicho hicho, hakiwezi kubadilika kitu chochote. Kwa hiyo mahali hapa kama vile makao makuu yalivyo na watu wanavyovaa, watu wanavyoishi, utakatifu wanavyouenenda, ndivyo itakavyokuwa hata hapa Tanzania. Kwa hiyo hatutabadilisha chochote wala kuondoa lolote, maana tukibadilisha tutahukumiwa na Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba mahali hapa kama wanahitaji kuja kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu yule wa kweli ambaye Adamu anamsema na Biblia inamsema, ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali sahihi sana, niwakaribishe sana. Amina.
Kanisa linaitwaje?
Amina. Kanisa hili linaitwa Kanisa Takatifu la Mungu. Kanisa Takatifu la Mungu. Umeona? Kanisa Takatifu. Kwa hiyo hapa ni mahali ambako ni patakatifu, ambapo patawafanya watakatifu wamuone Mungu na siku moja waingie mbinguni. Lengo la kanisa hili sio kufurahisha watu, sio kuchekesha watu, sio kuwanufaisha watu. Lengo hili ni kuwafanya watu wamuone Mungu wa kweli na siku moja waingie mbinguni. Ndiyo maombi yetu mahali hapa.
Sawa. Na hebu nirejee tena pale nilikuuliza swali la habari za kanisa hili. Ndio mnaanza kabisa kuanzia chini. Maendeleo yakoje? Yani kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Ukitupatia sisi tumeangalia hapa kwa picha, mtazamaji anaweza akaona kweli ni kitu gani kinaendelea, lakini unaweza ukatuelezea pia na wewe kitu gani hasa kinaendelea kwenye hatua zote za ujenzi huu hapa.
Mimi niseme tu kwanza, kwa sababu nilipokutana na nabii Bishop Adam sikutaka nimlemee.
Sikutaka nimlemee. Kwa hiyo unavyoona tunaendelea na kazi hapa, ujue kabisa ni kile ambacho Mungu anatubariki mimi na familia yangu, ndicho ambacho tunakifanya. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mwingi sana. Kwa hiyo Mungu akiwagusa watu wakifanya ni jambo la baraka na watabarikiwa. Amina.
Na ndio mnaanza kabisa, ina maana kila kitu hapa ndio kwanza mnaanza ni kwa kutumia pesa za mifukoni mwenu, si ndio?
Yaani ni kutumia pesa za mifukoni mwetu, ni kama vile Matendo ya Mitume. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, Yesu alipoacha mitume wale wakaambizana, Bwana we kauze shamba, we kauze kiwanja, we kauze nini, suuza nyumba, ukishauza sasa ile pesa leta miguuni mwa mitume. Kwa hiyo walianza na nguvu zao wenyewe. Kwa hiyo hata hapa tumeanza na nguvu yetu wenyewe. Kama nilivyosema, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu na familia tumekaa tukaona ni jambo jema kumtumikia Mungu kwa kujitoa pia hata kwa fedha zetu, kwa sababu fedha ni za Bwana. Kipata fedha ni ya Bwana. Amina.
Lakini malengo yakoje sasa kuhusiana na eneo hili? Ni eneo ambalo mmelinunua ni la kwenu? Ni eneo ambalo mtajenga kanisa kubwa ama ni la muda tu? Malengo hasa ni yapi kuhusiana na huduma hii?
Hili eneo tumepanga sasa. Baada ya hapo nikishamaliza ujenzi, na maana ni wiki hii ujenzi ukishaisha, wiki ijayo tunaanza ibada. Lakini Jumapili hii, Jumapili ya wiki hii tutakuwa tuna ibada ya kumshukuru Mungu na kuliombea eneo hili kwa kile Bwana alichokifanya.
Sawa. Mtazamaji wa Promover TV, umesikia habari hiyo. Ni habari nzuri, habari njema kweli. Nimekwambia ndio kwa mara ya kwanza tawi la kwanza kabisa la kanisa la mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya ndio hili hapa. Lakini pia pengine yatapatikana matawi mengine kwa baadaye, na sisi tutakupatia taarifa kwamba yako wapi, yanapatikana wapi. Lakini kwa Tanzania lile ambalo mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya amelithibitisha la kwanza na akaweza kumthibitisha mtumishi wa Mungu kampaka mafuta kwa ajili ya huduma hii, ndio hili hapa, Kanisa Takatifu la Mungu. Na linapatikana wapi? Tupatie maelekezo jinsi ya kufika, lakini pia na mawasiliano pia.
Bunju B. Ukishapanda gari unatokea Ubungo, unapanda gari la kuelekea Bunju B. Unatokea Kariakoo unapanda gari za kuja huku Bunju B. Ni rahisi kufikika sana, wengi wanapafahamu.
Mpaka mwisho kabisa, ama ni kituo kiko katikati?
Ukishafika mwisho tu pale, na namba zetu tutazitaja, utatupigia. Yani sio mbali na hapo, kwa sababu hii huduma iko barabarani. Tuko pembeni ya sheli. Sheli inaitwa Meru. Kwa hiyo ukishafika pale Bunju B ukashuka tu pale, ukaulizia tu watu kwamba naomba mnielekeze sheli ya Meru iko wapi, watakuelekeza. Utatembea, utakutana na sheli ya kwanza utaiacha, utakutana na sheli ya pili, sasa inaitwa sheli ya Meru. Ukishafika pale tu ukipiga simu, yani sisi ni kitendo cha kutoa shingo hivi, tukupungie mkono, maana tayari umeshafika kanisani.
Mawasiliano
Namba zetu za simu nitataja ni 0673 081038, 0673 081038. Ukitupigia tu, kwa hiyo hiyo inapatikana kabisa, ni namba ya huduma. Tutawasiliana na Mungu awabariki. Tuna grupu la shuhuda ambalo linaelezea matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu anayafanya kupitia mtumishi wa Mungu Adam Bishop, na limeanzishwa sasa, liko tayari na linaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye uko mbali, pengine unaweza ukasema nitafanyaje kupata masomo na nini, kwa sababu nimesema kile ambacho ninafundisha hapa tutaongozwa na Roho Mtakatifu pamoja na maelekezo kutoka kwa Adam, maana Yesu Kristo tayari ameshampa maelekezo ya kufanya. Kwa hiyo utakuwa unapata kile kile.
na mimi amnialiki.
Wewe si ndo mtumishi tena, wewe mchungaji, wewe unafanya kazi ya kichungaji, kwa hiyo na wewe umo mle kwa ajili ya kusaidia pia kwa mawili matatu.
Kwa hiyo kupitia hiyo namba wakikupigia, wakikutafuta, ipo WhatsApp, wanakuwa wameunganishwa.
Yani hiyo ni namba ya WhatsApp kabisa. Yani ukishatuma tu message kwamba mtumishi niunganishe, leo ni haraka. Kwa hiyo rahisi kuuliza maswali na kujibiwa, na kile unachoona kabisa kiendi sawa unahitaji Mungu akifanya.
Barikiwe sana. Cha mwisho ambacho ungependa kuambia wale ambao wamepokea taarifa hii nzuri kabisa ya kanisa hili, kazi ya Mungu hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla wanasikiliza, ambao macho yao yapo Tanzania.
Kwa hiyo niseme tu, niwasihi sana, endeleeni kusoma neno na kuzingatia yale maonyo ambayo Yesu Kristo Bwana wetu aliyosema na mtumishi wa Mungu Adam. Amina.
Amina. Barikiwe sana mtumishi na hongera kwa huduma.
Asante sana, nakushukuru sana mtumishi wa Bwana, umekuwa kiunganishi kikubwa sana katika hii huduma pamoja na mambo mengi sana. Wewe ni mchungaji.
Amina, napokea mafuta hayo.
Amina.